Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, ndo hivyo bwana, kama ambavyo umesikia basi ndivyo ambavyo ipo. Yes, Young Africans Pacome Zouzoua, stori mpya mjini, stori ambayo inaweza pengine ikafurahisha au ikakusikitisha au ikawa na matumaini ndani yake. Ikumbukwe kwamba Young Africans wana X factor mmoja kwenye timu. Napozungumzia X factor ni mchezaji ambaye ana uwezo peke yake wa kucheza kutoa kitu tofauti na wachezaji wenzake, kwa maana ya timu inaposhindwa au timu inapofeli. Sasa Pacome Peodoh Zouzoua ni moja kati ya hao X factor. Ana uwezo wa kuchezesha timu, anaweza kuifanya timu ifurahie, anaweza kuifanya timu ikacheza kwenye tempa ya kwake. Sasa hiki ndio kitu ambacho kimemfanya ALLY Kamwe atoke hadharani na kuweza kuzungumza juu ya hatma ya Pacome Peodoh Zouzoua pale Yanga. Ikumbukwe kwamba mkataba Pacome unaishiaishia huku Young Africans wakiwa wamefungua wigo wa mazungumzo kule Mamelodi Sundowns kupata au kumchukua mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu, naye si mwingine ni Marcelo Ivan Allende. Young Africans wanaifanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba wanampata mchezaji mwenye viwango vikubwa na viwango bora zaidi kwenye mchezo au kwenye viunga vya Jangwani. Kumbuke kwamba pasina kupepesa macho, pasina kupoteza muda wa wananchi, ni kwamba Young Africans baada ya kuona wamefeli kwenye usajili msimu huu, wamebidi kuchukua tahadhari ya hatua kubwa ya kimsimamo ambayo itawasaidia katika maendeleo ya mambo mengine. Jambo la kwanza, wameamua kusafiri mpaka Al Hilal Omdurman kumtafuta Jean Claude Girumugisha. Jambo la pili, wameamua kusafiri pia mpaka Afrika Kusini kumtafuta Marcelo Ivan Allende. Jambo la tatu, ndipo ambapo wamekwambia wameenda kumtafuta mwamba haswa ambaye ni chuma cha Mjerumani Suleiman Fofana ambaye anaweza kuja kulisi mikoba ya wachezaji kama Stephane Aziz Ki, kumsaidia Pacome Peodoh Zouzoua na kutoa tafsiri halisi ya mpira wa Young Africans. Yanga inaonekana ni kweli imeshuka kiwango chake kidogo kwa sababu pia wachezaji wamepungua. Pacome Zouzoua anafanya kila kitu, lakini sasa mwisho apate usaidizi. Kwa hiyo imekuwa ni tofauti na vile ambavyo imekuwa wakitarajia au wakifanya. Kwa hiyo si vizuri timu kama Young Africans kuwa na X factor mmoja ambaye tu ni Pacome Peodoh Zouzoua. Ujue Zouzoua anahangaika sana, anafanya mpira kila namna. Zamani ilikuwa Pacome akidribble akifanya hivi akimpelekea Stephane Aziz Ki ni pasi moja tu tayari chuma kishatengenezwa, lakini sasa hivi inachukua muda sana kufikia malengo au kupata goli ambalo wanakuwa wanalihitaji. Sasa sio jambo zuri sana na linaweza kuwa ni hatari kwa wananchi, kwa sababu wanahitaji X factor ambayo inaweza kulainisha na kuifanya timu icheze. Kwa hiyo Pacome Peodoh Zouzoua anaongezewa watu ambao ni hatari zaidi, Marcelo Allende au Jean Claude Girumugisha. Imagine kikosi kina Marcelo Allende, kina Pacome Peodoh Zouzoua, alafu yupo Jean Claude Girumugisha, timu itakuwa ya moto kweli kweli, ambayo ina uwezo wa kufanya mambo makubwa kimsingi.